Mpendwa mtazamaji, naitwa Dr. Fredrick Leo Yela kutoka katika hospitali ya Kitonka Medical Hospital. Wapo watu wengi huwa wanajiuliza, mbona nyakati hizi watu wengi wamekuwa na tatizo sana la kushindwa kusoma maandishi madogo madogo. Kwa upande wa watu kushindwa kusoma maandishi madogo madogo, jambo hili watu wengi wamekuwa wakijiuliza nyakati hizi, inakuwaje watu wanapata matatizo ya kuona maandishi madogo madogo, angali kwamba zamani tatizo hili halikuwepo. Lakini jambo hili halina uhalisia kwa sababu nyakati zinabadilika na teknolojia inakuwa. Kipindi cha zamani watu walikuwa hawapo bize sana na kuhitaji kusoma, bali mtu alikuwa akiangalia hasa katika kazi zake za mikono, kwa mfano kwenda shambani, kujishughulisha na shughuli zake nyingine ndogo ndogo. Lakini nyakati hizi watu wamekuwa busy sana na kuhitaji kujua vitu vidogo vidogo, kwa mfano kusoma vitabu, kusoma Biblia, Qur'ani, magazeti, meseji. Hivyo ni rahisi sana mtu kugundua kwamba ana tatizo la macho, na tatizo hili huwa linawakumba hasa wale watu wenye umri wa kuanzia miaka 40 na kuendelea. Lakini sio kila atakayefikisha umri wa miaka 40 atapata tatizo la kusoma maandishi madogo madogo, kwa sababu tatizo hili limejigawanya katika makundi mawili. Asilimia 80 ya wanadamu wanakumbwa na tatizo la kushindwa kuona maandishi madogo madogo ni kutokana na seli zao za kuonea kubadilika, na asilimia 20 wapo watu wanakuwa na uwezo wa kusoma maandishi madogo madogo kwa sababu seli zao nazo zinakuwa zimebadilika, wanakuwa na kupoteza uwezo wa kuona mbali na kuwa na uwezo wa kusoma maandishi madogo madogo.